Neno la Mungu unapoendelea kukua, kuna vitu ambavyo unavitatua wewe kwa mamlaka iliyo ndani mwako kama mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama we ni mchanga huwezi. Kuna watu ambao wamekaa katika wokovu hawaachilii watu wale wachanga wakuzwe na waweze kusaidiwa. Kwenye mstari unawakuta nao hivi. Unakuta ni litoto la kiroho lakini lina miaka mingi limezaliwa kwenye roho. Haleluya. Wewe unaonaje ukiwa na mtoto wa miaka 10 bado unamvalisha diaper? Wewe utajisikia vizuri? Utajisikia vizuri? Sasa wewe kwa nini kwenye wokovu una miaka 5 bado unavaa diaper ya kiroho? Mnajua diaper ninyi wengine? Basi nepi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu lazima utoke hapo, utoke kuwa mtoto. Kwa hapa Mtume Paulo anasema ninyi mmekwisha kusikia habari hii, mmekuwa mmepewa yale lakini hamuonekani kukua, bado mnahitaji yale mafundisho ya awali tu, bado mnahitaji maziwa, maana hamwezi. Ukiendelea mstari ule unaofuata wa nadhani ni wa 13, anasema kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Haleluya. Kila mtu atumiaye sana maziwa hajui neno. Ukiendelea kujua neno linakukomaza, unaachana na maziwa, unakwenda kula chakula kigumu, ndipo unasimama mambo magumu kwa imani. Haleluya. Yanakuja majaribu makubwa, unasimama kwa imani. Maana umekomaa wewe, umezoea wewe, umezoeshwa kiroho kula vyakula, yaani umezoeshwa kuingia sasa katika namna ya hatua ya juu zaidi ya kiimani. Ule mstari wa 14 anasema ya kwamba lakini chakula kigumu ni cha watu wazima. Sema chakula kigumu ni cha watu wazima. Bwana Yesu asifiwe. Hata tukimaliza hili neno bado utakuwa mchanga vile vile. Mungu anakutarajia ukue, ule chakula kigumu. Labda niwaambia kwamba huwezi ukamshinda shetani ukiwa mtoto tu. Kama we ni mchanga tu hutamshinda shetani. Watu wazima waliokomaa katika imani ndio wanamshinda shetani. Haleluya.